Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah ametoa mkono wa pole na kuifariji familia ya mwanasiasa mkongwe wa Zanzibar Bwana Abubakar Khamis Bakari aliyefariki dunia baada ya kuugua kwa muda mfupi na kuzikwa kwenye makaburi ya familia Kianga wilaya ya Magharibi A. Marehemu Abubakar Khamis Bakari aliyesomea fani ya sheria pia ni mwakilishi mteule wa Baraza la Wawakilishi katika uchaguzi mkuu uliomalizika hivi karibuni katika jimbo la Pandani mkoa wa Kaskazini Pemba kupitia chama cha ACT Wazalendo. Akifariji familia hiyo hapo nyumbani kwake Mbweni pembezoni mwa jiji la Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah alisema kifo cha marehemu Abubakar Khamisi kimeacha pengo sio tu kwa chama chake na familia bali ni kwa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Alisema hii inatokana na mchango wake kwa kushiriki katika kamati za maridhiano ya kitaifa iliyopelekea Zanzibar kuwa na mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa uliotokana na hitilafu za kisiasa zilizovikumba visiwa vya Zanzibar kwa muda mrefu. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar alitaka na kuiomba familia hiyo ya marehemu Abubakar kuwa na moyo wa subira katika kipindi hiki kigumu cha msiba wa mpendwa wao.
Mwenyezi Mungu amesema kila nafsi itaonja mauti. Hatuna namna, ila sisi tunachosema serikali tunaungana nanyi katika msiba huu mkubwa kubwa zaidi, kama ambacho nimetangulia kusema, tumwombee Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake na ampeleke peponi, lakini na sisi pia atupe hatima njema na wafiwa nyote. Mwenyezi Mungu atupe subra katika kipindi hichi kigumu.
Akitoa shukrani kwa niaba ya familia ya marehemu mwanasiasa huyo mkongwe wa Zanzibar, mwanafamilia Omar Makame kupitia makamu wa pili wa Rais Zanzibar alishukuru serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kwa kuwafariji wanafamilia hao na kutokana na msiba huo mzito kwao. Bwana Omar kupitia fursa hiyo aliiomba serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea kuhakikisha kwamba ule umoja wa mashirikiano uliopo ndani ya maisha ya wananchi unaendelea kuimarika. Alisema wananchi bado wana tabia kuishi kwa pamoja kutokana na historia na hulka yao iliyopaswa kuendelezwa, kulindwa na serikali ili maisha yao yaendelee kuwa kama ya kawaida.
Muungano ni mbaya. Wazanzibari ni watu ambao wenye utu. Wazanzibari ni watu ambao wenye kujua ilham ambayo inawafanya kwamba kila siku kuwa wamoja. Sasa wewe kwa upande wako onana na kiongozi ambaye ni mkubwa kwako kwamba Zanzibar hatukuwa wenye kusifika katika mambo mabaya.
Marehemu Abubakar Khamisi Bakari ameacha kizuka mmoja, watoto watano na wajukuu 11. Nikiripoti ni mimi Sadam Saif kutoka hapa Zanzibar Cable TV Media.